Na tunatamani kujua ni sehemu gani ambayo pengine umeshindwa kutoka na alama tatu au alama moja katika mchezo wa leo.
Kwanza awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama, lakini kikubwa ni kwamba at least tumejaribu maintain game kwa sababu najua mechi ilikuwa mechi ambayo kama nilivyosema hapo awali kwamba nakutana na timu ambayo ni kubwa na pia wanafanya usajili mzuri, lakini yote kwa yote nashukuru na kwa vijana wangu wameweza kutimiza kwa kiasi fulani, lakini bado pengine sijui labda pengine ile penalti ya mapema kidogo ilituchanganya kidogo, lakini baadaye tulikaa sawa, tukapambana hadi mwisho. Mwisho matokeo ndio kama hivyo ilitokea.
Ni kipi tumeona dakika 45 za kipindi cha kwanza mlikuwa mnacheza kwa nidhamu kubwa, kipindi cha pili ukaja ukafanya mabadiliko. Pengine kipi ambacho ulihitaji kipindi cha pili?
Ya, ilikuwa hakuna namna, kuna namna. Lazima tutafute goli, tusalishe goli au tusalishe goli tupate goli la pili. Tusalishe goli tupate goli la pili. It means kwamba lazima tujilipue. Kwa sababu tujilipue kwa sababu kuongeza washambuliaji watatu kule mbele. Na yani kiasi fulani imesaidia kwa sababu yangu angalau nimejaribu kushambulia, lakini ndio hivyo game ndio imesha kama hivyo.
Ikiwa ni mechi yako ya tatu, tunaona mabadiliko makubwa sana kwenye style of play. Tutarajie nini kwa Pamba yako?
Ya, kikubwa ni kwamba mimi na believe kwamba wachezaji wangu kwa fit. Of course na believe sana kwenye contact sana. Kwa hiyo nategemea hizi mechi ambazo zinakuja baada ya kushambulia kutafuta magoli. Na lazima naamini magoli yatapatikana. Kikubwa kusupport watu wa Pamba, watu wa Mwanza, wa support team, mwisho wa siku tutoke chini tuende juu.